Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amedai kuwa wanajeshi 11,000 wa Korea Kaskazini wamewasili kwenye eneo la mpakani la Urusi la Kursk, huku kukiwa na hofu kwamba watapelekwa katika uwanja wa mapambano nchini Ukraine. Kulikuwa na ripoti nyingine kutoka kwa shirika letu la kiintelijensia leo kuhusiana na wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi. Wanajeshi 11,000 kwenye eneo la Kursk. Tunaona ongezeko la Wakorea Kaskazini, ila kwa bahati mbaya hatuoni ongezeko la jawabu kutoka kwa washirika wetu. Haijafahamika bado iwapo wanajeshi hao wa Korea Kaskazini watapelekwa kupambana katika ardhi ya Ukraine au katika maeneo ya Urusi yaliyokaliwa na Ukraine ambayo yanajumuisha sehemu za mji wa Kursk. Marekani kupitia wizara yake ya ulinzi inaamini kwamba kuna hadi wanajeshi 12,000 wa Korea Kaskazini nchini Urusi. Vile vile watu 6 wameuawa kutokana na mashambulizi ya makombora ya Urusi katika mji wa kusini mashariki mwa Ukraine wa Zaporizhia. Haya ni kwa mujibu wa maafisa mjini humo. Ivan Fedorov ambaye ni mkuu wa jeshi eneo hilo amesema idadi ya waliojeruhiwa kutokana na shambulizi hilo imeongezeka na kufikia watu 16, ingawa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu mjini Kiev imesema kwamba watu 20 ndio waliojeruhiwa. Hayo yakiarifiwa, mkuu wa kukabiliana na usambazaji wa habari za uongo katika Baraza la Usalama la Ukraine Andriy Kovalenko amesema kuwa vikosi vya Korea Kaskazini vilivyotumiwa kuisaidia Urusi katika vita tayari vimeshambuliwa na jeshi la Ukraine. Kovalenko ameandika hayo kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram ila kutoa taarifa zaidi. Taarifa za kiintelijensia za Marekani, Korea Kusini na Ukraine zinasema kuwa Pyongyang imetuma kikosi cha wanajeshi 12,000 katika vita hivyo kwenye mkataba na Urusi. Vile vile watoto wawili waliokuwa ndani ya ghorofa ambalo lilishika moto baada ya shambulio la ndege isiyo na rubani ya Ukraine kwenye jengo la ghorofa huko Belgorod. Baba watoto hao Sergei anasema wanajeshi wa Ukraine walifanya shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye eneo la makazi katika mji wa mpakani wa Belgorod. Ndege isiyo na rubani iligonga nyumba yenye vyumba vingi na kusababisha moto katika vyumba vitatu. Hata hivyo, moto huo ulifanikiwa kuzimwa. Sasa twende kwenye eneo la kinu cha nyuklia cha Zaporizhia, ambapo huko ni kwamba majaribio ya Kiukraini kukamata kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhia yamesababisha hasara kubwa miongoni mwa wanajeshi wa Ukraini na kujitolea muhanga bila maana kwa wafanyakazi waliohamasishwa. Gavana mkuu wa Zaporizhia Yevgeny Balitsky anasema majaribio ya kile kinachojulikana kama kukamata eneo la nyuklia la Zaporizhia hairuhusu makamanda ya kijeshi wa magharibi kulala usiku na kusababisha majeruhi makubwa ya adui na dhabihu isiyo lazima ya Waukraini waliohamasishwa. Aliongeza kuwa usalama wa eneo la nyuklia la Zaporizhia na eneo lake unalindwa kwa uhakika na jeshi la Urusi. Hapo awali msemaji wa eneo hilo la Zaporizhia Yevgenia Yashina alisema kwamba tabia kutojali kama hiyo ya serikali ya Kiev inaleta tishio sio tu kwa mtambo wenyewe lakini pia kwa maendeleo ya sekta ya nishati ya nyuklia duniani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, raia mmoja amejeruhiwa baada ya ndege isiyo na rubani ya Ukraine kuweza kugonga jengo moja la ghorofa katika mji wa Belgorod. Gavana wa mpakani mwa Urusi mkoa wa Belgorod Vyacheslav Gladkov anasema. Hayo yakiendelea, nikupeleke katika mkoa wa Kursk ambapo huko vita vinaendelea kushika hatamu baina ya Urusi dhidi ya Ukraine, na vita hivi vimeendelea kushika hatamu ni tangu tarehe 6 Agosti 2024 mara baada ya Ukraine kuweza kuvamia eneo hilo la Urusi, ambapo katika eneo hilo tumeendelea kushuhudia ongezeko la vifo vya askari wa Ukraine. Na taarifa iliyotufikia ni kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 200 kwenye eneo la Kursk katika siku iliyopita, na wanajeshi wawili wakijisalimisha kama wafungwa wa vita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwa ujumla ni kwamba Ukraine tangu tarehe 6 Agosti 2024 hadi hii leo navyozungumza amepoteza zaidi ya wanajeshi 29,800 tangu mapigano yaanze. Vikosi vya wanajeshi vya Urusi pia vimetoa ripoti ya huduma ya dharura ya jimbo la Ukraine juu ya mpango wa kukamata kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Kursk. Hati hizo zilionyeshwa kwenye mkutano na waandishi wa habari na mkuu wa kikosi cha ulinzi wa mionzi, kemikali na biolojia wa Urusi, Luteni Jenerali Igor Kirillov. Vile vile kundi la vita la Urusi kaskazini limezuia mashambulizi 6 kuelekea makazi ya Darino, Nizhny Klin na Novoivanovka. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Sasa nikupeleke kwa rais wa Urusi Vladimir Putin. Anasema utayarifu wa Moscow kwa mazungumzo na Kiev uko, namnukuu, nimesema zaidi ya mara moja kwamba Urusi haiko tayari kwa mazungumzo tu, lakini tayari imefanya mazungumzo kama hayo katika hatua fulani, haswa mwanzoni mwa mzozo huu, alisema wakati wa hafla ya kupokea hati za utambulisho kutoka kwa mabalozi wa kigeni. Mazungumzo hayo hata yalisababisha mkataba unaokubalika na pande zote mbili ambao ulianzishwa na upande wa Ukraine. Lakini upande wa Ukraine ulikataa mkataba huo kwa ushauri wa vyama vya nje kama ilivyothibitishwa na maafisa wa Ukraine. Rais huyo alisema. Takriban masaa matatu ya mazungumzo kati ya wajumbe wa Urusi na Ukraine mjini Istanbul mnamo Machi 29, 2022 yalitoa kanuni kwa ajili ya makubaliano yanayoweza kutokea, ikiwa ni pamoja na kujitolea kwa Ukraine kudumisha hali ya kutoegemea upande wowote, kutofungamana na upande wowote, na ahadi yake ya kuacha kupeleka silaha za kigeni, ikiwa ni pamoja na silaha za nyuklia kwenye eneo lake. Walakini, baada ya Urusi kuondoa vikosi vyake kutoka mikoa ya Kiev na Chernigov, mazungumzo ya suluhu yalisitishwa. Kulingana na Rais Putin, Kiev ilikataa makubaliano hayo. Upande wa Ukraine umedai kuwa kukataliwa huko kulifanywa kwa ushauri wa Waziri Mkuu wa Uingereza wakati huo, Boris Johnson. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vikosi vya Urusi vimeshambulia karakana za silaha za makombora za Ukraine, miundombinu ya uwanja wa ndege za kijeshi na maeneo ya nishati ya jeshi la Ukraine katika operesheni maalum ya kijeshi huko Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Vilevile, kundi la vita la Urusi la kaskazini limesababisha takriban vifo 70 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu ghala la risasi katika eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov, ilikuwa ni karibu na makazi ya Volchansk na Lipetsk katika mkoa huo. Kundi la mapigano la Russia Magharibi limesababisha takriban vifo 510 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu maghala manne ya risasi katika eneo lake la uwajibikaji katika mkoa wa Petrovskoe na Petrovkovsky na mkoa wa Kharkov. Vilevile, hali ya jeshi la Ukraine kwenye mwelekeo wa Kurakovsky katika sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk bado ni ngumu. Mkuu wa wafanyakazi wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine anasema hali ilikuwa ya wasiwasi katika mwelekeo huo wa Kurakovsky. Mwishoni mwa Oktoba, waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov alifahamisha kwamba vikosi vya wanajeshi vya Urusi viliendelea kufanya maendeleo madhubuti katika mwelekeo huo. Wakati huo huo, wachambuzi wa jarida la Newsweek walisema Oktoba ulikuwa mwezi mgumu kwa jeshi la Ukraine. Hayo yakiendelea, vitengo vya vikosi vya wanajeshi wa Urusi vinaonyesha ujanja usio na kifani na kutumia mbinu zisizo za kawaida katika ukombozi wa makazi kwenye Jamhuri ya Watu Donetsk. Denis Pushilin, mkuu wa mkoa huo, anasema kuna nafasi ya ujasiri wa kibinafsi ambayo haiwezi kupuuzwa. Hili linasisitizwa na tuzo ambazo askari wetu wamepokea. Kiongozi wa DPR pia alisisitiza kwamba adui haipaswi kupuuzwa ili kutopunguza umuhimu wa mafanikio ya vikosi vya Urusi. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.